Naitwa Padre Jude Masawe wa shirika la Wasalvatoriani. Kwa sasa ndio paroko hapo parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Hii ilikuwa sakafu ya kawaida, hii hapa ilikuwa sakafu ya kawaida, na yeye ndiye amebadili kuwa tarazo. Na hata altareni kule tutaona tiles, zile tiles ni mchango wake. Wakati mimi nilikuwa paroko nilimwendea, nilimuomba na alikubali kuchangia. Na hata rangi picha tunazoziona ukutani, sio sana picha tunazoziona zilichorwa wakati wa ukarabati. Pale utaona kuna picha hapo kulia kwetu kuna picha ya Mtakatifu Marta. Wakati wa ukarabati tuliomba sana kupitia pia Mtakatifu Marta kutafuta hela, na bahati ndio akajitolea, na ile ni picha ya Mtakatifu Teresa msimamizi wa parokia yenyewe, ambaye sanamu yake tunaiona pale pia.
Teresia kule.
Teresia ile kule Teresia ambayo tunaona sanamu yake pale. Hii ya kwanza ni Mtakatifu Marta, ambao wakati ule nilipokuwa nafikiri swala la ukarabati, kabla sijajua nifanye nini na kabla sijamuendea, nilifanya novena kuomba ili nipate mwanga, na bahati ikatokea nilipomuomba akafanikisha hili.
Ulipomwendea na akafanikisha hizo ile sanamu ya Teresia ile pale.
Hii na hii Teresia.
Okay, sawa.
Sasa mahali pa kihistoria sana ni benchi hili hapa. Haya mabenchi yamewekwa mimi nikiwa paroko hapa. Wakati huo ni dakika za mwisho mwisho. Benchi hili hapa ningesema ni la kihistoria. Kabla ya kuweka haya mabenchi mengine tunayoyaona huko, lilikuwa benchi hili na hili na kuna matatu kule nyuma, ndio alikuwa mengine yote alikuwa madogo kama yale mnayoyaona kule. Mabenchi ya kanisa original yalikuwa ni yale madogo.
Lakini hapa
Yeye alikuwa akija kanisani daima alikalia benchi hili.
kila alipokuja.
Kila alipokuja alikalia benchi hili.
Mkae kidogo kwenye benchi hili.
Ndio.
Ili benchi lina baraka. Kwa hiyo kila alipokuja, kaa basi kidogo na ile.
Kila alipokuja alikalia benchi hili.
Naomba ukae kidogo na tupate kidogo, maana benchi kuu muhimu sana ile.
Ndio.
Na ulimuuliza kwa nini mzee kila alipokuja alikalia benchi hili?
Tutakwenda taratibu ni kwa nini? Sasa daima alipenda kukalia benchi hili. Kama nilivyosema, alipenda watoto. Mbele pale walikaa wanakwaya, hapa walikaa watoto na wakubwa walianzia hapa. Na yeye hakupenda kukaa kanisani nyuma mwisho. Kwa hiyo daima alipokuja alikaa pale walipoanza wakubwa, ambapo ni hapa.
Haya watoto.
Kule wanakwaya, watoto, watu wazima walianzia hapa, na ndio benchi aliyopenda kukalia.
Watu wazima wanaanzia hapa.
Baadaye tulipoweka mabenchi makubwa, benchi alilokalia mpaka mara ya mwisho aliposali katika kanisa hili ni benchi hili hapa. Hili ndilo benchi la mwisho alilokalia mpaka alipoondoka, aliposali misa ya mwisho hapa. Na hata isipokuwa kila mwezi Disemba walifanya misa ya kifamilia kukumbuka marehemu wa familia yao, na alipokuja alikaa kwenye benchi hili.
Ilikuwa mwaka gani?
Ya mwisho, misa ya mwisho kabisa waliosali hapo ninaweza kuikumbuka ilikuwa alipokuja kwa Pasaka. Alipokuja kwa Pasaka mwaka sasa, mwaka huu sasa 2020 Pasaka alikuja.
Pasaka mwaka jana. Pasaka 2020. Alikalia.
Benchi lake ni hili hapa. Benchi lake ni hili hapa. Ndio maana baada sasa ya kuweka mabenchi mapya hatukutaka kufuta ile historia.
Okay.
Hapa akaendelea kukaa kwenye nafasi yake, ile benchi alilokalia mwanzoni likabaki liendelee kuwepo.
Sema alitoki. Nikaa shangaa mabenchi mapya makubwa, lakini hapa kuna ile ambayo inaonekana ilitumika.
Limewekwa kwa sababu hiyo.
Heshima ya mzee alikuwa anapenda kukalia hapa kabla mapya hajaingia.
Kwa muda wote
Yalipokuja mabenchi mapya akawa anakalia hapa.
akawa anakalia hapa, lakini hili tukaendelea kuliacha kwa sababu ni mahali alipopenda kukaa.
Tukaliacha. Safi sana.
Hakukaa mahali pengine, na hata alipokuja na mke wake alikaa hapo, yeye na mke wake.
Mpaka mara ya mwisho anakuja hapa mzee Mkapa alikalia hapa pamoja na mke wake. Ilikuwa ni Pasaka ya mwaka wa 2020. Hapa ndiko ambapo alikuwa anapenda kukalia. Kabla ujio wa mabenchi haya mapya kulikuwa na mabenchi madogo madogo, na ile kubwa alikuwa anakalia hapa kila ambapo alikuwa anakuja. Na sababu kubwa hasa alikuwa hapendi sana mzee kukaa nyuma, na alikuwa anapenda sana watoto. Kwa hiyo watoto pale walikuwa wanakaa kule mwisho pale, yeye alikuwa anakaa hapa, yuko karibu kabisa na watoto, anakuwa wapo kule. Ndio mzee, kuna lolote lingine tungefahamu na tunapaswa kulifahamu kuhusu mzee na kanisa hili?
Na basi kama nilivyosema, baba yake alikuwa katekista, baba mzee Matwana alikuwa katekista, na kama katekista daima alikaa karibu na kwaya, na mpaka leo katekista wa sasa anapenda kukaa benchi. Utashangaa mtoto anakaa pale, mzee mwenyewe alikaa pale
Mzee alikuwa anapenda kukaa benchi hili.
la nyuma, la nyuma, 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 nyuma.
Hapa. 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 Kwa hiyo mzee alikuwa anapenda sana kukaa hapa. Hili ndilo benchi. Mzee William Matwani, baba mzazi wa Benjamin William Mkapa. Benjamin William Mkapa baba yake mzazi anaitwa William Matwani. Unafahamu? Kwa kawaida sana baadhi ya makabila hasa huku wa Mwera na watu wengine wa makua wayao huwa wanachukua jina la mtoto anachukua kwa mama yake, kwa mama. Kwa hiyo ukashangaa Mkapa imekuwa pale kwa sababu alichukua upande wa mama. Lakini baba yake anaitwa Benjamin, baba yake anaitwa William Matwani. Na yeye alikuwa ni katekista wa kanisa hili, katekista, na hili benchi ndio alikuwa anapenda kukalia kwa mujibu wa paroko. Kwa hiyo mwanae pale anapenda pamoja na pale mwanae pale na kule nyuma yeye alikuwa anapenda kukalia hapa.
Ibada ya kumwaga kama nilivyosema, kwa desturi tutaanzia mlangoni. Marehemu atafikia mlangoni, atapokelewa na askofu. Akishapokelewa na askofu, itasaliwa sala pale mlangoni. Ataletwa, atawekwa hapa mbele kabisa karibu na altari. Ni karibu na altari, na ndipo alipobatiziwa, na baadaye kutoka hapo ndio atapelekwa nje na misa itaendelea kule nyingine.
Sawa sawa.